Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu wasikilizaji wetu watukufu, katika siku hii ya leo insha Allah, naomba twende bega kwa bega, mkono kwa mkono, tukajifunze namna ya kumkamata mchawi live anayekuloga. Ni kitu ambacho kinawezekana, sio kwamba hakiwezekani, kinawezekana. Baadhi ya nyakati huwa tunaona katika vyombo vya habari kwamba sijui mchawi kakamatwa sehemu fulani, alikuwa anaingia katika nyumba fulani kwa ajili ya kufanya mabaya, kashikwa. Yale mambo msifikiri labda ni uongo, kwa sababu sio rahisi mtu akubali kurekodiwa na vyombo vya habari, arushwe katika mitandao, asambazwe sura yake kwamba eti anatuhumiwa yeye ni mchawi kakamatwa, alafu eti akubali. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kuna mawili, ukimkuta mtu kakubali kurushwa, aidha kasingiziwa, watu wamefanya figisu figisu, wakamsingizia, wakamrekodi kwa mabavu na kumrusha, hilo linawezekana. Lakini ambaye hajasingiziwa automatically anakuwa ni mchawi kweli. Unamkuta mtu kashikwa mpaka na vifaa vyake, anakubali vipi huyu mtu kucheza filamu mpaka na vifaa vya uchawi? Haogopi huyu kusemwa na mitaa, haogopi watu kumtenga, haogopi watu ataishi vipi na binadamu? Kwa hiyo tuwe makini tunapozitazama taarifa. Zipo taarifa za kutengeneza, zipo ambazo hizi Mwenyezi Mungu atuepushe nazo, uongo kabisa. Lakini zipo taarifa za kweli kabisa, mtu anaweka dua zake na vitu vyake, na mchawi akiingia anakula mkong'oto, ananasa, hatoki na unamkamata. Sasa wewe kuwa muungwana, usipende udhalilishaji wa watu. Ukimkamata wewe mchawi, basi usimdhalilishe, we muadhibu adhabu nyepesi kabisa ambayo unaamini kabisa adhabu hii inamfaa. Sio mtu mzima unataka umpige magongo, umfanyaje, si umuue. Mungu kakataza kuua. Mungu kakataza kumfanyia mtu kitu kibaya, kumdhuru. Mungu hapendi, hata kama yeye alikuja kwa niaba ya kukudhuru, lakini Mungu hataki tumdhuru mtu, kwamba hukumu yake ipo mbele ya Allah. Wewe hutakiwi kuhukumu, wewe unatakiwa utoe adhabu ya mafunzo. Kama unamfundisha mtoto kwamba wewe ni mchawi, nimekukamata, tachukua fimbo yangu nitakuchapa, nitakulaza chini, utakula bakora kama ni 5, kama ni 7, nakwambia usirudie tena. Kama ni mtu mzima, basi nitakusamehe tu, maadam kule kukamatwa peke yake ushajua kwamba hapa sipawezi na utajirekebisha, lakini usimdhalilishe, usianze kumuitia watu na nini, kwa sababu haya yanatokea. Watu wenye istikama, wenye dini, wenye takwa, mara kadhaa hukamata wachawi na kuwaita tu mashekhe, bana ustadhi, njoo mimi nina tukio nyumbani kwangu. Lipi lile jambo alonifanyia yeye? Huyu hapo nimeshamkamata. Ah, okay. Tukikuta labda ni kijana kama sisi hivi, tunamladha chini, tunamtia bakora zetu 7 za kumwadabisha kama adabu ya Allah, maasalam, harudi tena huyo, kashajifunza na anapaogopa tena hapo. Lakini sasa so jamani njoeni huu ni udhalilishaji. Kimdhalilisha mtu basi na wewe utadhalilika siku moja. Kama tadinu tudan, unachokifanya ndicho utakachofanyiwa. Sasa basi, katika siku hii ya leo insha Allah, hebu twende tukajifunze hii dua. Ni dua gani ambayo ukiisoma katika nyumba yako utakwenda kumnasa mchawi mujarabu kabisa, haina shaka, Na kuhakikishia kaifanye, alafu ipo siku utafurahi, utaniambia ustadhi, ulichokifundisha ni sahihi kabisa. Na kabla ya kwenda kufundisha dua, naomba nitoe matangazo mawili ya haraka haraka. Tangazo la kwanza, zile bukhuri zetu kwa wale ambao bado hatujawatumia, hususan watu wa mikoani, tunaomba wawe na subra, tunaendelea kuwatumia insha Allah. Na wale ambao pia walilipia bukhuri zao, tunaomba watupigie simu watukumbushe. Tunao orodha yao katika daftari, lakini watubustibusti, tunatamani hivyo kwa sababu binadamu tuna tabia ya maana yake sio kasaulika. So hauwezi ukasaulika, utatumiwa, lakini sometimes kutushtua shtua inapendeza, wala usiogope kutukumbusha. Sisi tupo kwa ajili yenu insha Allah. Lakini kingine nitoe wito kwa wale wanaotaka nusra ya ndoa. Sisi tumekuwa, mimi binafsi nina zaidi ya wanawake hata 40 ambao nimekwisha waozesha au wanaume nimewaozesha kwa kuwatafutia wake au mwanamke kumtafutia mume. Sio kwamba natafuta, huwa natoa matangazo humu katika chaneli yetu. Hivi leo ninaye binti ana umri wa miaka 20. Miaka 20 wallahi, yuko Zanzibar anatafuta mchumba wa kumwoa. Sio kama kakosa wa kumwoa, ila tu anahisi wanaomjia mbele yake kama sio watu sahihi. Mpaka mtu anakwambia ustadhi, mi nahitaji mchumba kutoka kwako, manake anaamini kwamba wewe utampelekea mtu sahihi, kwa sababu wewe ni shekhe, huwezi ukampelekea mtu wa hovyo hovyo. Yuko tayari kuolewa, miaka 20, yuko Zanzibar, tayari kuolewa na mwanaume yoyote, ila tu awe na kazi yake. So lazima iwe kazi kubwa, kazi tu yoyote, yuko tayari. Ni mtu wa dini, anaipenda dini binti huyu, na yuko tayari kuolewa. Mashallah, ni binti sio mweusi wala sio mweupe sana, ni yupo rangi yake kama ya kwangu. Naam. Naam, sasa mimi hapa sijajua ni maji ya kunde au mweusi au mweupe, lakini mimi nahisi ni maji ya kunde. Kwa hiyo binti ni maji ya kunde kama mimi. Halafu sio mrefu wala si mfupi, yani kati kwa kati. Sio mnene wala sio mwembamba, yani kati kwa kati. Yani yupo kote kote ni kati kwa kati. Alhamdulillah, lakini ni mrembo mashallah. Kwa hiyo nikikwambia hivyo wewe amini kwamba ni binti mujarabu kabisa, barabara. Sasa inshallah anahitaji nusra ya ndoa. Sasa kwa binti kama huyu miaka 20, ndugu zangu, naomba wasije watu wazima sana, wale wazee kuanzia miaka 50, hapana. Hebu waje at least pengine kuanzia 40 kushuka chini hapa, 30 na kitu na nini hapa kidogo nakuwa ni level yake. Binti anahitaji nusra ya ndoa, japokuwa yuko tayari kupata hata akawe mke wa pili, yuko tayari, lakini environment kwa upande wangu mimi natamani sana ajitokeze mtu ambaye hana mke kabisa. Mimi natamani hilo, ila sijajua watakaokuja ni watu gani. Atakayekuja kutaka kumposa ubinti amuoe, lazima afate masharti, atueleze anaitwa nani, anatoka wapi, anaishi wapi, anafanya kazi gani na ana miaka mingapi. Na haya maswali utaulizwa na utatuma picha zako tatu ambazo atatumiwa ule binti, na yeye atakutuma picha zake, utatumiwa wewe ili umuone, muonane, mkiridhiana mnaoana. Mambo mengi hatutaki, tunataka ndoa za haraka haraka. Na hivyo hivyo naomba nitoe wito, kama kuna binti anahitaji mume wa kumwoa leo, kesho, muda wowote, naomba ajitokeze aseme mimi nahitaji mume. Sisi kazi yetu katika chaneli yetu ni kuwatangaza wanawake wanaohitaji nusra ya ndoa, sio wanaume. Tutakuwa tunatangaza mwanamke anayetaka nusra ya ndoa, lakini kwa kuzingatia mipaka. Hatutotaja jina la huyo mwanamke, hatutoonesha sura ya huyo mwanamke, hatutotaja ubini wa huyo mwanamke, yaani hatutaji chochote, ila tunataja sifa zake kwamba ni mweupe, sijui labda kama ni mnene, sijui yuko hivi mwembamba, yani tunataja tu yuko hivi yuko hivi, ila hatusemi anaitwa nani, anatoka wapi, anatoka wapi. Ila ukimtaka sasa, wewe unayetaka mme, ukiona umependa hizo sifa tutakazozitaja, ndio utatufuata, utasema mimi natamania kuwa na huyo. Sasa sisi tutakutumia maelezo yake kwenye simu, anaitwa fulani, ana miaka fulani, yuko 1 2 3, wasifu wake, kazi yake, elimu yake, tutakutajia kila kitu. Kisha na wewe utataja wasifu wako na yeye atatumiwa, alafu mtaridhiana, yalla, mambo yamekwisha. Kwa hiyo tunatoa wito kwa mabinti wanaotaka nusra. Nataka niwaambie, inawezekana hapo ulipo hayupo mume wako, mume wako labda yuko Zanzibar, lakini bado tu haijapatikana sababu ya kuonana naye, au yuko Mwanza, au wewe uko Mwanza, mumeo yuko hapa Dar es Salaam, lakini bado haijapatikana fursa na asbabu ya kuonana naye. Hebu itumie chaneli yetu kuwa ni fursa na asbabu ya kuonana na yule ambaye Mungu amekupangia. Wallahi tumeozesha wanawake wengi sana, wallahi nakuapieni mimi, na ninaamini baadhi ya wanawake ni mashuhuda juu ya hili. Kwa hiyo msiwe na shaka, mpo katika mikono salama. Wengine mpaka napigiwa simu, ustazi, tumeshapata mtoto tumuite nani? Yaani naombwa nitoe jina. Mashallah, alhamdulillah. Mimi binafsi niko spidi kuwatafutia wenzangu wa chumba, wanawake wapate mke, mme waolewe, au mme apate mke, ila hatumtangazi mme. Tuna kijana anataka mke, tunatangaza kuna mwanamke anataka kijana. Sasa nyinyi ndio changamkieni tenda wanaume. Naifanya hii kazi, sihitaji sadaka yoyote. Yani wewe ukija kama unataka mke yani mimi sitaki, sikuchaji pesa yoyote. So labda ufikiri hili ni dili, mimi nafanya hili nipate pesa. Hapana, sipati chochote. Mimi nafanya hili ni dili langu la kupata thawabu kwa Mungu. Hili ni dili la thawabu, sio dili la pesa. Maana kuna madili ya thawabu siku hizi. Kwa hili ni dili la thawabu kwa Mungu. Walioana mpaka sasa mimi nakula thawabu, alhamdulillah. Kwa dili langu hili la thawabu, msiniangushe. Mimi natangaza hili kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu. Kuna mtu mmoja aliniuliza juzi, mbona ustazi wewe, mbona unatafutia watu mke alafu wewe mwenyewe? Aliniuliza swali zito kidogo. Ehe, samahani. Mimi kidogo nilipata mtihani. Sasa kuna mtu aliniuliza, Shekhe, una kamda kidogo bado hujafanya mambo, alafu wewe ndio unafanya juhudi za kutafutia wenzako, mbona wewe hujitafutii? Nikamwambia Allah mimi ataniletea yeye mwenyewe. Yaani mimi natangaza tu wanaotaka mchumba, wanaotaka mchumba, lakini upande wangu mimi bado mipango yangu, so nipo katika mifumo, na mimi tayari nilikuwa nina mke alhamdulillah, na nina watoto wawili, Dhulqarnain na Akhfash, wote hao watoto wangu. Lakini ilitokea kidogo sintofahamu baada ya mimi kusafiri safiri sana kwa ajili ya masuala ya kikazi, kitiba, kwenda katika nchi za Arabuni huko, nikakaa kama miezi 6, kurudi nikakuta mambo kidogo yamekaa tofauti, na ndio ikawa sababu ya mimi kubaki kuwa kama Nabii Isa au Bwana Yesu, yani naishi single wenyewe wanaita. Kwa hiyo sasa haya yote unayoona, jitihada zote hizi niko mwenyewe tu peke yangu inshallah, ila jitihada mimi mwenyewe bado sijaamua kwa sababu wapo watu wengi madrasa, wapi unakuta mabinti wengi ambao hawajaolewa. Sio kwamba labda sijaamua bado, kwa sababu nilipata kama kuathirika kisaikolojia. Kuna matatizo kidogo yalijitokeza baina yangu mimi na mke wangu, nikajikuta kama nimewachukia wanawake wote wote, alafu nikajuta kwa nini sikuwa nafanza dua na nini. Unajua, ukiwa na kitu unakuwa ukumbuki kuweza kufanza dua na mambo kadha wa kadha. Kwa nikajikuta kama kila mke namuona adui kwangu, lakini kwa sasa ule uadui sasa umeshakwisha. Nataka niingie sasa katika kutafuta mtu sahihi ambaye huyo tunaweza tukaelewana vizuri, mashallah.
sahihi kabisa, hata kama alishawahi kuachika, aliwahi kuolewa, aliwahi kufiwa, yani hicho, kwa sababu kumnusuru mtu ni jambo kubwa sana na unapata thawabu nyingi sana. Kwa mimi binafsi, mimi mwenyewe ndo najua nitakachokifanya. Kwa mimi sipo katika matangazo, ila natoa fursa ya mtu yoyote anayetaka mume aje aniambie kwamba mimi nataka mume. Leo natoa fursa ya dada mwenye umri wa miaka 20 anahitaji mume wa kumuoa. Miaka 20 anahitaji mume. Fikiria ni binti mdogo sana wallahi, na sio kwamba watu hawamtaki. Ana wanaume sio chini hata ya 40 wanamsumbua, wanataka kumuoa, lakini yeye mwenyewe akili yake ananiambia, ustadhi, mimi kila nikiwatazama naona kama hawanifai. Kwa nini? Anasema basi tu, yani naona kama ningeletewa na shekhe nikaambiwa huyu ndo nafsi yangu ingeridhika, lakini sio hao wanaonifuata. Mimi akili yangu naona kama vile kama sielewi, yani naona kama wauni, sijui kama vipi. Nikamwambia khalas, hilo jambo limekwisha, utapata mume safi. Na yeye hachagui, hana kasoro, wallahi ni binti mzuri, yani hata ukimuona hivi wewe mwenyewe utafurahi, yani utasema kweli ustazi umenipa chuma, binti safi kabisa, lakini hachagui. Yeye anataka kuanzia at least yeye tu mtu awe amemzidi umri na nini, yuko tayari kuolewa na mwanaume wa kabila lolote, wa sehemu yoyote, ili mradi awe Muislamu na awe anaswali khalas, ila asiwe mtu mzima kama mzee, hiyo hapana. Kwa hiyo mwanamume yoyote ambaye yuko tayari katika hilo, inshallah fa alaika, karibu upate mchumba safi kabisa, anajistiri mwenyewe, anaswali, anafanya kila kitu cha khairati. Hilo la pili. Jambo la tatu, sasa twende katika dua yetu ya kumkamata mchawi live live. Na wale wanaotaka bukhuri, naomba niwakumbushe, kama kuna mtu anataka bukhuri zile tulizozungumzia, bukhuri zetu kwa sasa zimekwisha. Kwa hiyo insha Allah mpaka wakati mwingine, nafikiri ni Juma, tulipanga Jumatano insha Allah, Mungu akipenda tutakuwa tunazo zingine. Sasa moja kwa moja naomba twende katika darsa letu la kujua namna gani tunaweza kumkamata mchawi live, kumkamata mchawi live, wala usipate tabu. Haya ni mambo ambayo yamefanywa na wengi na alhamdulillahi wengi wamefanikiwa, na wengi wanawakamata, lakini wanawastiri kwa sababu ya Uislamu wetu. Hatutaki mtu amkamate mchawi halafu amdhalilishe, inakuwa sio jambo jema. Yule ni binadamu mwenzako, hata kama anafanya ubaya hutakiwi kumdhalilisha. Mungu pekee ndo atakayemwadhibu. Sasa basi, jinsi ya kuweza kumkamata mchawi, njia pekee ya kuweza kufanya ni kufanya dua hii pamoja na sura hizi tatu. Yani kuna sura mbili pamoja na aya moja. Hatua ya kwanza, utachukua mafuta, chukua mafuta ya mzaituni, ulamaa wanaita zaitu twib, mafuta ya mzaituni, upate na mafuta ya khardali, halafu upate na mafuta ya miski nyeupe. Mafuta haya matatu uyachanganye sehemu moja. Ukiyachanganya uyasomee dua hii, nasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ard wala fis sama wa huwa samiul alim. Hii dua utaisoma mara 313. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ard wala fis sama wa huwa samiul alim. Haya maneno utayarudia mara 313 katika chupa maalumu ambayo chupa hii utakuwa umeiandaa, ndani yake kuna yale mafuta. Kisha ukishaisoma hii mara 313, Utasoma qul a'udhu birabbil falaq mara 21 katika yale yale mafuta huku unayapuliza. Kisha utasoma qul a'udhu birabbin nas mara 21. Manake hapa tunaita utafanya Suratul Falaq mara 21 na Suratul Nas mara 21. Kisha baada ya hapo utaisoma Ayatul Kursi. Hii inapatikana katika Suratul Baqara, utaisoma mara 21. Hizi 21 21 21, hii tunaita ni witiri. Utapiga mara 21. Inna Allaha witr, hakika Mungu ni witri, wa yuhibbul witr, na Mungu anapenda witiri. Sasa utaipiga mara ngapi? Mara 21 21. Wakati huo ile dua utaisoma mara 313. Baada ya hapo, walillahi alhamdu, kazi itakuwa imekwisha. Yale mafuta uliyoyasomea hivyo, nenda kayapake katika pembe ya nyumba yako ambayo pembe hiyo imeelekea nje. Tuelewane vizuri. Unawezekana katika nyumba yako kuna pembe nyingi sana, lakini katika zile pembe kuna pembe zingine zipo kwa ndani, yaani namaanisha labda pembe ya seble na seble hii inakuwa ni ya ndani kwa ndani. Hii pembe mchawi hawezi kuingia sababu iko ndani kwa ndani. Lakini ile pembe ambayo unajua imetokea nje, mtu akipita nje anakutana nayo, au nyumba yako ina fence, lakini kuna pembe ambayo pembe ile iko nje ya fence, ipo nje. Kwa mchawi hawezi kuzuiwa na fence. Mchawi anaingia mpaka uani kwako, alafu anapotaka kuingia ndani anapenya kupitia katika pembe ya ukuta. Wana miti yao inaitwa hanjar and faijar, miti ya kichawi hatari sana. Mungu kaelezea masuala ya uchawi katika ile wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra, mashaitani waliwafundisha watu uchawi. Sasa uchawi ni kitu hatari sana. Miti hii ya hanjar na faijar ndio miti hatari zaidi inayotumika kuweza kuendeshea uchawi. Kwa hiyo utakachokifanya utapaka katika ule ukuta wako kwa ndani, katika pembe yako kwa ndani, na vile vile hata kama katika pembe yako kuna choo, kile choo usikipake, kwa sababu ile umeisomea Qur'ani, na mchawi automatically chooni huwa hapiti, japo ni pachafu, lakini chooni hapiti, kwa sababu chooni kuna majini wabaya, na mchawi hawezi kuelewana na majini wa chooni katu. Na Mtume ametufundisha dua ya kuingia chooni. Unapoingia chooni utasema bismillahir rahmanir rahim, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Kwa nini? Kwa sababu chooni kuna mashetani wabaya, wale makhubuth makhabaith wapo chooni. Sasa wewe kama unaambiwa usome dua ndo uingie, huyo mchawi anaanzaje kuingia? Kwani yeye haogopi wale majini? Lazima na yawe ana mashaka, yule ni binadamu, mchawi ni binadamu. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, naomba tuyafanye haya, tuisome dua hii tunapokuwa tunakwenda chooni. Lakini utaweka pembe ya ukuta, utaweka katika pembe ya ukuta zile ambazo kuta zimeelekea nje, utaweka hii, haya mafuta utapakaza sharp. Sio lazima upeleke juu sana, usije ukavunja miguu bure kama nyumba yako ndefu. Anzia pale pale kwenye usawa ambao wewe unaweza kufikia, utapaka shwa mpaka chini. Haya ni mafuta, mafuta ya ajabu sana. Inshallah Mungu akipenda tutayaandaa mafuta haya, lakini kama ukitaka yawe bora zaidi na wewe mwenyewe ujipake katika mwili wako, ya kuletea zaidi mvuto na nuru na nini, yawekee na ambar nyeupe, ambari nyeupe, ambayo ambari nyeupe gharama zake ni kubwa sana, lakini ukifanikiwa kuipata itakusaidia sana kupitia hayo mafuta. Inshallah Mungu akipenda, ipo siku tutakuja kuyaandaa Tukipata tu watu kadhaa ambao wanayatamani kuyapata, basi tutaandaa, kwa sababu gharama yake ni kubwa, haihitaji kuandaa kwa ajili ya mtu mmoja. At least watu 10 hivi, unajua nawaandalia, ili wakipata kwa pamoja balance yake inakuwa gharama ni ndo haiumizi kuliko kumwandalia mtu mmoja. Inakuwa ni gharama kubwa, alafu mtu mwenyewe anachukua mmoja. Sasa inshallah, iko hivi, ukishasoma hivi visomo, yale mafuta utapaka katika pembe zako za ukuta kwa ndani, khalas, umekwisha maliza, basi jambo limeisha. Wallahi, mchawi atakayeingia katika nyumba hiyo, basi hakika huyo sio mchawi, huyo ni malaika, itakuwa kaja kukusalimia. Hakuna mchawi atakayediriki kuingia na kukanyaga kwenye nyumba ambayo imefanyiwa dua hiyo katika mafuta haya, alafu yakapakwa katika zile pembe za ukuta. Huyo mchawi atakuwa kiboko. Hakuna mchawi wa namna hiyo. Hiyo ni hakika kabisa na kuhakikishieni insha Allah, kwa hilo jambo limekwisha. Mimi binafsi nazungumza hapa katika television, najua dunia nzima wanaofuatilia chaneli yangu wananiona. Napenda kutoa wito kwa sababu haya ninayoyafanya nayafanya pia katika nyumba yangu. Mimi siwezi kufundisha kitu nisichokifanya. Manake ukiona na kufundisha wewe, mimi nishafaidika nacho, na ndio maana nakitoa ili nipate thawabu, tufaidi wote. Hizi ni elimu tu. Leo tuko duniani, kesho tunakufa. Sasa unakufa na elimu yako, Mungu ataenda kukuuliza, nilikujalia kukupa elimu fulani, uliwanufaisha vipi watu na elimu hiyo? Oh Mungu, mimi nilikuwa na sijui naona tabu kufundisha kwa sababu mimi nimesoma kwa gharama sana. Sasa mimi nilikuwa nataka waje watu watoe gharama niwafundishe. Mungu anakwambia, ah, unajifanya mjanja eh? Unajifanya umetumia gharama, njoo hapa, kaa pembeni. Unakula mkongondo mpaka unashika adabu zako. Unafikiri Mungu wa mchezo? Yaani Mungu akupe elimu afu uondoke nayo bure bure. Kwa hiyo Mungu hataki maskhara. Mungu anataka alichokupa uwape watu, utoe swadaka. Yeye mwenyewe Mungu atajua hiyo riziki yake anakupaje, sio ukibanie banie utapata tabu. Kwa hiyo sasa mimi nilichopewa na Allah nakitoa wallahi, na vitabu vingi nafundisha every day, kila siku. Sasa ninachokisema ni kwamba mimi nipende kutoa wito kwa ndugu zangu wachawi. Kama najua hii chaneli yangu inasikilizwa na watu wengi sana. Kuna wengine wachawi, washirikina, wanga, wanapaa usiku na ungo. Kwa mimi nitoe wito kwa wachawi ili muone kwamba nilichokifanya kinafanya kazi vizuri na kiko sawa sawa. Leo niongee dhahiri na dunia yote ithibitishe hili. Kama kuna mchawi yoyote yupo Tanzania, yupo Kenya, Mombasa, Nairobi, yupo Uarabuni, yupo Marekani, naomba aje anijaribishe kwenye nyumba yangu, yani kwangu ninapoishi. Alhamdulillah, mimi nina nyumba ambayo ipo na vyumba kadhaa na kila pembe nimeyafanya haya. Yani nimeanza kujiwekea kinga mimi kwanza, alafu ndo nakufundisha wewe. Sasa testi yangu mimi naomba wewe kama najua wachawi pia mnanisikiliza. Yani najua mpo mnanisikiliza. Hamwezi kukosekana. Hamkosekani. Basi we kama mchawi, mimi naishi Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Njoo tu Gongo la Mboto. Nyi wachawi mna ushirikiano sana. Ukifika Gongo la Mboto uliza kwa Ustadh Muhammad Kundian, utakuwa umefika kwangu. Wachawi wana ushirikiano, watakuwa wanapajua kwangu, watakwambia nyumba yake ile pale. Fika pale alafu hebu fanya jaribisha tu kuingia. Yaani mimi nataka ufanye test ili uone dawa yangu inafanya kazi au haifanyi kazi. Yaani mafuta yangu yanafanya kazi au hayafanyi kazi. Naomba njoo wewe mchawi afu jaribisha kuingia. Utakachokipata utaenda kuhadithia wachawi wenzako. Wallahi nakuhakikishia. Sio kwamba nakupiga mkwara, ila tu nakuomba ufanye test ili ukawahadithie wenzako kwamba kile ustazi alichotufundisha ni kitu sahihi, sio cha uongo, kwa sababu sisi wenyewe wachawi tumechemka. Kwa hiyo fanyeni majaribio. Hichi kitu nakupeni sio kitu cha ovyo ovyo, ni kitu halisi, kitu kikubwa kizito, na inshallah nimesema ipo siku nitakiandaa alafu watu wote nitawatangazia waweze kukichukua. Nafikiri mpaka hapo nimemaliza. Narudia tena, natoa wito kwa yoyote anayetaka nusra ya ndoa, akiwa ni mke, mwanamke, uwe umeachika, ulishaachwa na mumeo, ulifiwa, hujawahi kuolewa, unataka upate mume, basi sisi tunapokea njia hizo, tutawaeleza watu. Hatutokutangaza sura yako wala jina lako, bali tutatangaza kama leo tulivyosema, kuna dada ana umri wa miaka 20 anahitaji mtu wa kumuoa. Sio kwamba amekosa mwanamume wa kumuoa, bali dada huyu mwenyewe anahisi wale wanaume anaowaona mbele yake ni kama watu ambao hawastahiki, ni kama hawana sifa, yaani wanakuja kiuniuni sana. Yeye anataka mtu mwenye akili timamu, mtu mzuri, mtu mwema, khamsa swalawati, mtu anayeswali. Kwa hiyo mwisho kabisa tangazo ndio hilo, na kama kuna mwingine yoyote anahitaji nusra ya ndoa mwanadada, basi karibu inshallah tutakupa na wewe utapata. Mimi binafsi narudia tena, nimeozesha wanawake sio chini ya 40. Wengine saizi wako Dubai, wengine kama kuna mmoja yuko Amerika tayari kashakwenda, wengine humu humu Dar es Salaam Tanzania, kuna wawili nimewaozesha Kenya, sio muda mwingi sana. Yaani nimeozesha watu wengi sana. Kwa hiyo naifanya hii kazi, sihitaji malipo ya mtu yoyote, ila tu mwenyewe ukisema ustadhi, kwa sababu umenitafutia mke, umenitafutia mume, basi inshallah ustadhi, sadaka yangu hii, yallah, sikatai, na wala usiponipa sikuulizi, kwa sababu huu ni wito kutoka kwa Allah. Hili ni dili la kupata thawabu kwa Mungu, sio dili la kupata pesa kwa raia. Hizi pesa nitazichukua leo, nitatumia, zitaisha, alafu sitokuwa na nyingine tena, itakuwa haina maana. Lakini thawabu kwa Mungu haziishi mpaka mimi nitakufa, nitazikuta fungu langu mbele ya Mungu. Mungu hamdhulumu mja wake. Kwa hiyo sina gharama kusema labda utachangia gharama, hapana. Wewe kama ni mchumba unataka utapata free of charge, uamue kutoa mwenyewe, yallah. Hali halisi ndo hiyo. Sasa mwisho kabisa, nafikiri darsa langu, somo langu mmelielewa. Naomba niseme kwamba usiache kusubscribe katika chaneli yetu, usiache kushare na wenzako wapate kuona video hii. Insha Allah, video hii naifanya leo yaumul ahad, siku ya Jumapili, na sio muda mwingi itakuwa iko hewani insha Allah, na walillahi alhamdu, watu waweze kuyafanyia kazi haya ambayo tumeyafundisha. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.